Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da wa ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu, ikhwatul kiram. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, lakini pia kumtakia rehma na amani kipenzi cha umma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na ndugu zangu wapendwa watazamaji, tunaendeleza tena maudhui kama ilivyo kawaida. Naam, ndugu zangu, hapa nitafundisha dua mujarabu, dua adhim, dua ambayo ilisababisha bahari kugawanyika. Dua ambayo alitumia Nabiyullahi Musa alayhi wa ala nabiyina afdalu salatu wassalam. Je, unaijua dua hiyo ndugu yangu? Dua ambayo aliitumia Nabii Musa alayhi wa ala nabiyina afdalu salatu wassalam wakati yuko katika harakati za kumkimbia Firaun laanatullahi alayhi. Alikuwa akitaka kumuua yeye pamoja na wafuasi wake, lakini kwa dua hii pamoja na kutumia fimbo, baada ya kupata maelekezo kwa Allah jalla jalalu, basi alipiga bahari kwa fimbo hiyo na kwa dua hiyo, na ile bahari ikagawanyika sehemu mbili, na wenyewe wakapata nafasi ya kupita sasa yeye pamoja na wafuasi wake. Twende pamoja na mimi ili uijue ni dua gani hiyo. Ni dua mujarabu sana hii biidhnillahi tabaraka wa taala. Ruya ani nabii sallallahu alaihi wasallam, imepokelewa kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Siku moja Mtume Jibril alimwijia akamwambia, je, nikufundishe dua ambayo dua hiyo alisema Nabiyullahi Musa na baada ya kuisema basi pale pale bahari ikafanyaje? Bahari ikagawanyika baada ya kupiga ile fimbo na ile dua pamoja, bahari ikagawanyika sehemu mbili. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia Jibril, naam, bala, ndiyo nifundishe. Basi Jibril akamwambia, kul, sema Allahumma lakal hamdu. Hii ndio dua yenyewe alokuwa ameitumia Nabiyullahi Musa alayhi wa ala nabina afdalu salatu wassalam. Baada ya kusoma dua hii na kupiga na fimbo ile katika bahari, ile bahari ikagawanyika sehemu mbili, ikapatikana njia katikati, akapita Nabiyullahi Musa pamoja na wafuasi wake, na Firauni naye akajaribu kupita, lakini alivyofika katikati ya bahari Mwenyezi Mungu akamwamrisha tena Nabiyullahi Musa arudishie fimbo ile na dua ile. Baadaye maji yakaungana na ukawa ndio mwisho wa Firauni laanatullahi alayhi, akaangamizwa yeye pamoja na wafuasi wake. Dua inasema Allahumma lakal hamdu wa ilaikal mushtaka, Allahumma lakal hamdu wa ilaikal mushtaka wa bikal mustaghathu wa bikal mustaghathu wa antal musta'anu wa antal musta'an wala haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Ukiwa na jambo lolote gumu ndugu yangu, ukiwa na mazito yoyote ambayo unaona yamekushinda, yaliyoshindikana, yani ukiona mambo yamekushinda, basi tumia dua hii. Dua hii ni mujarabu sana, isome mara saba. Sasa taratibu, ukitaka kuisoma dua hii swali kwanza rakaa mbili, swali rakaa mbili, kisha baada ya hapo kuswali rakaa mbili mswalie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mara 100. Baada ya hapo leta istighfari mara 100. Baada ya hapo sema Allahumma lakal hamdu wa ilaikal mushtaka wa bikal mustaghath wa antal musta'an wala haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Mwisho utasema sasa haja yako ile, Allahumma qudhi hajati kadha kadha kadha. Unaisema ile haja yako ambayo iko imekuwa nzito kwako wewe. Basi wallahi isome dua hii mara saba, utashangaa unakidhiwa haja yako kwa muda mchache sana na Allah jalla jalalu. Dua hii ni mujarabu sana ndugu yangu katika imani. Kama ulikuwa huijui, ndio hiyo ichukue na uweze kuifanyia kazi katika yale mambo yaliyoshindikana, yatawezekana kwa uwezo wa Allah na kupitia dua hii biidhnillahi tabaraka wa taala. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.